Mungu Mfalme Zumaridi.
Sifa Mungu wa majeshi. Apewe sifa Simba kabila la Msukuma. Amen. Nuru imekuja, nuru imekuja, kuikomboa dunia, dunia, dunia. Watapinga sana, lakini nuru imekuja duniani, haitazimika. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Watasema sana, lakini nuru imeshawasili, haiwezi kazimishwa na mwanadamu. Amen. Watasema sana, lakini nuru imewadia, imefika, hakuna mwenye kuzimisha. Tayari imeshafika, imefikia kwenye kinena. Wangezimisha kipindi kile mwaka 2012 au 11 wangefaulu. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa neema ya upendeleo kwa siku njema ya leo. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nimesimama mbele zenu nikiwa na akili timamu, sijachanganyikiwa Watanzania. Maana watu nimerusha ile clip ya kuwafanyia maandalizi ya kwamba sasa natangaza kundi langu niingie nikafunue, wanaona kama nimechanganyikiwa. Watanzania, ni akili zangu timamu, sijachanganyikiwa. Ipo siku utajua kwamba kumbe nilikuwa mzima wa afya njema. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu ya kusema Mungu asante kwa neema yako ya upendeleo. Umenipatia neema ya upendeleo mtumishi wako Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina, Bwana Mfalme. Ninakukaribisha wewe uliye mgeni hemani kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Nampenda sana Mungu kuliko jinsi ninavyojipenda mimi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Napenda kujitambulisha kwa Tanzania wote pamoja na dunia nzima kwa ujumla. Naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, yaani King of Kings, mfalme wa wafalme. Sema amen kanisa. Kaa chini ujifunze habari za ufalme, zikae ndani yako, sio bifu. Sema amina Bwana Mfalme. Mimi nimetumwa na Mungu. Sema amina. Nimetumwa na Mungu, sijajituma. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Baba yetu Mungu chini ya jua. Mtu aliyetumwa na Mungu arudii nguo.
Amen.
Kila siku anavaa upya. Alitenda kwa Ibrahimu akamaliza, aweza akarudia. Akafanya kazi kwa Nuhu akamaliza. Akafanya kazi kwa mfalme Daudi. Daudi hakuangalizia, hakuvaa vazi la nani? Hakuvaa vazi la Nuhu Daudi. Daudi alivaa vazi jipya akatembea katika dunia hii. Kristo na yeye hakuvaa vazi la mfalme Daudi, alivaa vazi jipya. Sema amina Bwana Mfalme. Mfalme Zumaridi na yeye harudii mavazi, ana mavazi mapya.
Amen.
Hapo umenipata hapa mwenye upaa. Tumeshapaa. Mtu aliyetumwa na Mungu aweza karudia mavazi.
Amen.
Huko hapo. Mimi siongelei vazi hili. Vazi la roho. Atasimama na vazi jipya. Kwa sababu Mungu anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nilianza na Adamu, Alfa. Sema amina Bwana Mfalme. Alafu Omega, yeye mwenyewe anajitosheleza. Sio kurudia mavazi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Ni kazi kwa kusonga mbele. Kutenda kazi ya Bwana, kusonga mbele. Atukuzwe Mfalme. Kweli ya Mungu imekuja duniani. Hakuna atakayeweza kuizima. Japo wanatukana sana matusi, wana Siwezi nikajisikia kama nimembeba Mungu. Siwezi nikajisikia kwamba nimembeba Mungu, kwa sababu ukibeba Mungu lazima shetani ainuke. Ndivyo ilivyo. Lazima shetani atapanga mashambulizi ndani ya wanadamu, kwa sababu umebeba kitu cha thamani kinafuatiliwa. Hivi mama na jamii nini? Najiamini Mungu, sina cha kujiamini kingine. Najiamini kwa sababu na Mungu wa kweli kakaa ndani yangu. Kila siku anakuwa yeye kushika wachawi tu, kazi kwa kushika wachawi tu. Ndio, kwa sababu huu ni ufalme wa giza, ufalme wa nuru. Kwa hiyo lazima ufalme wa giza wako hadharani. Wewe kama hauweki ufalme wa giza hadharani, ndani yako hauna ufalme wa Mungu. Kama wachawi wao wakamati, ina maana wewe hauna ufalme wa Mungu ndani yako. Hauna, kwa sababu kuna ufalme mbili tu. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa giza. Ufalme wa Mungu sehemu ulipo, lazima mchawi aunguliwe. Anawachukua mtu wadogo wadogo, anawapanga. Na mpanga nani? Mmempanga nani? Mnakuja na wafanyakazi wenu hapa, tunawasomea ramani, wanakuta ni wachawi. Au unasema uongo? Mimi hata nakuwa simuelewi. Unakuja naye wewe kuja kusomewa ramani, mfanyakazi wako au ndugu yako namleta. Tayari ule uchawi Mungu anaukokota ndani yake, anaweka hadharani. Sasa nimempanga nani? Wote ambao wachawi walioko hawana ndugu, hawana watu waliowaleta huko kanisani. Sasa kumpanga ni mtu ambao unakwenda safari ya mbali kama wanavyofanya wenzenu. Wanakwenda safari za mbali kuchukua watu kule mavijijini, wanawapa somo, alafu wanawaleta, wanaanza kuwapiga fimbo za kwenye viuno. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Sasa shuhuda zinakuja za kweli. Mungu analeta ushuhuda. Unajua ushuhuda wa kweli unajionyesha. Mtu hawezi akaongea mpaka lisali moja peke yake kama amepangwa. Shuhuda za hapa mtu mpaka tunazipunguza shuhuda, mpaka tunazikata. Mtu anajieleza hata masaa mawili peke yake. Kwa mfano kama Debora aliongea masaa 10 habari ya uchawi. Ndio maana ana vipindi 10 vya kwenda Star TV. Debora tu. Sasa masaa 10 unaweza kumpanga mtu aongee masaa 10? Inawezekana hiyo? Ukweli unajiweka wazi. Sasa ukweli unapowekwa wazi, wanadamu wanasimama kuupinga ule ukweli. Hapana, msipinge, kwa sababu walishazoea kuwakandamiza wanadamu. Sasa Mungu anakuja na kweli ili wanadamu aweke huru. Wanataka waendeleze kuendeleza ule uongo ili watu wazidi kuharibikiwa. No. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu chini ya juu. Ukweli wa Mungu unapokuja, wanadamu wanataka upinge ule ukweli. Anaangalia kuupinga kabla kucrash. Hivi inawezekanaje? Huyu mama ni tapeli. Sina utapeli. Nilishasema hivi, kama ni tapeli, kama natumia giza, natumia Illuminati Freemason, nilimwambia Mungu naomba uniue. Kama natumia nguvu za giza au kama natumia ufahamu wangu, na ufahamu utoa wapi? Sijasoma. Kama ningekuwa nimeenda kama chuo, mngesema natumia ufahamu wa elimu. Sijaenda chuo. Sasa haya ukiangalia sasa inatoka wapi? Kama ni kwenye masomo mimi sipo. Hata shetani aliiba kila kitu kwa Mungu. Wachawi wote wapelelezi tu hao ambao unaongea kama mimi mchawi. Wapelelezi walikuwa wana akili shuleni. Wanafungwa na bibi zao, hakuna kusoma. Kwa sababu ule ufalme wa giza utakosa nafasi ndani yao. Kama unataka kumilikisha ukoo wa kichawi, uwe mkongwe, uwe kiongozi mkubwa, ukisoma ina maana unaweka elimu kichwani. Ule ufalme wa giza unashinda giza kukaa. Ndivyo ilivyo sasa hata Mungu. Ukimwangalia Yesu hajasoma. Ukimwangalia Ibrahimu hajasoma.
Tetemeka kwake. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Ushakuona wapi mfalme mwanamke? Hii ni jinsia tu. Lakini kilichoweka makao ndani yangu ni Mungu ambaye ni mwanaume wa wanaume. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Na kila siku wanawaambia Mungu ni roho. Hachagui jinsia kwamba ni jinsia ya kiume. Mungu ni roho, hana jinsia. Anapopenda kwamba hapa anapotaka, anakaa hapo anapopataka. Anafanya kazi ndani ya mwanadamu. Hii bodi ya kibinadamu hii ingekuwa na wanadamu wazima tungesema, lakini maiti ya mwanamke na maiti za mwanaume ni sawa tu, zote ni maiti. Au maiti ya mwanaume yenyewe ni dhahabu. Basi waitunze ndani wakae nayo. Tuone kama wataweza. Siku saba nyingi sasa unajifanya utaratibu wa kutupa mwili. Mwanadamu umeingia. Mwanamke pamoja na mwanaume. Mungu Baba anakaa ndani ya yeyote aliyempenda, aliyeshika sheria zake. Unaweza ukawa ni mwanaume, sheria za Mungu zishiki. Atakaa Mungu ndani yako. Si bora atafute bodi la kike, sheria za Mungu zinakaa, anazifuata kabisa. Unakuta mtumishi mwingine mwanaume, wachungaji wengi wanaume, fuatilia majanga sasa walionayo. Hey, tena mke wako umuulize umhojihoji maswali. Unakuta na majanga mpaka ujambazi anao. Mpaka pombe anakunywa. Mpaka wake za watu anapata kuwamaliza. Lakini ukiangalia anasema madhabahuni, anasema Bwana Yesu asifiwe, wakati usiku alikuwa amevamia mji fulani. Mwanaume huyu. Sasa Mungu akiinua mwanamke, wanaanza kusema huyu mama anajiinua. Sijiinui, nimeinuliwa. Sema amina, Bwana mfalme. Ndivyo ilivyo. Anayemtafuta kwa uzuri Zumaridi atavuna. Anayenitafuta kwa mabaya, haya mabaya hayatanifika. Hayatanifika. Shukeni, nyenyekeeni, utafuteni wokovu wa kweli. Utafuteni wokovu wa kweli umekaa wapi? Hii ni kweli, na hakuna mwanadamu yoyote mwenye kuizimisha kweli ya Mungu kuja duniani. Huyu ni malaika wa saba, baragumu la saba, kitasa cha saba. Kaja kuijuza dunia akiwa na miguu ya chuma yenye moto, kuja kuweka ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa roho ndani ya wanadamu. Sasa ufalme wa Mungu mwanadamu gani awezaye kuuzima? Watachoka tu. Mimi niko peke yangu, lakini wanaoyumba ni maelfu. Lazima utafakari, hivi huyu mama ana nini? Mbona wanaofuatilia ni wengi sana, yeye yuko peke yake? Hata Yesu kipindi anafuatiliwa, alifuatiliwa na kundi la watu, lakini Yesu alikuwa peke yake na alishinda. Ina maana mfalme Ismaili, simama kiume, mtumishi wa Baba, acha kubabaika, acha kuyumbayumba, simama, huyu ni Mungu. Tetea roho yako isije angamia baadaye. Simama imara. Shuhuda kila wiki, shuhuda. Sasa kama ningekuwa natengeneza hiyo akili ya kutengeneza shuhuda kama hizo zote hizo nimeitoa wapi? Ile tu akili ya kumuunda mtu, wiki hii nimemuunda huyu, wiki ijayo nimemuunda huyu, wiki hii nimeunda huyu, wiki nimetoa wapi akili ya kuunda shuhuda za mamiezi yote hayo zinaruka tu? Huyu ni Mungu wa Tanzania. Watanzania tunatakiwa tutambue kwamba Mungu ametuingilia Tanzania. Kaja kabisa ndani ya mfalme Zumaridi, kaja kinyume na fikira zenu, na ndio maana mnamkataa, kwa sababu mawazo yenu mliwaza kwamba atakuja Yesu mawinguni. Yesu ameshakuwa roho inayokuja ni roho inavaa mwili wa Siri yake ndani ya Bible, kila mtu angekuwa mfalme. Kitu kishaandikwa, hiyo sio siri. Sasa kila mtu anasoma. Kitu kikishaandikwa hapo siri hakuna. Kila mtu atasoma, atasema agano la kwangu. Atasoma, atasema ni agano langu, kwa sababu amesoma ndani ya Bible. Kwa hiyo siri ya Mungu haijaandikwa ndani ya Bible. Ila imetangulizwa, utangulizi ukawekwa, lakini siri anabeba mwenyewe, mbeba agano ndio anabeba siri.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia